Muda wetu umeenda kweli, tunakwenda kwenye mkutano kule Kasaka. Mheshimiwa mjumbe wetu wa mkutano mkuu taifa, hiki ndicho kijiji cha Isungabula, miongoni mwa vijiji hivi kwenye kata hii kilicho na wakazi wengi ni hiki, lakini kijiji kilicho na wanafunzi wengi ni hiki. Kina shule mbili katika kijiji kimoja, lakini kila shule ina wanafunzi wengi. Kweli kabisa kwamba naomba toa ahadi leo, unaona kwamba uje. Nina imani kwamba chochote utakachotoa lazima kifanye kazi katika idara husika. Lakini niwaambie walimu kwamba mjumbe wetu wa mkutano mkuu amefanya kazi kubwa sana kwenye kata sekondari pale. Ametoa runinga kwa ajili ya kufundishia watoto, lakini alitoa ilikuja kabla ya alafu baadaye akanani ikabidi kwamba king'amuzi ndicho hakipo, na hivi sasa tumetoka Bulugala ametoa king'amuzi. Kwa hiyo anaendelea kufanya kazi, lakini huyu bwana namfahamu, tumefanya naye tukiwa Bukombe, baadaye akaenda kusoma, baadaye akapata uhamisho akaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo anaijua. Inawezekana wakati tulikuwa Bukombe labda na hapa uliwahi kufika, sijui. Nimeshafika. Kwa sababu anaijua vizuri Isungabula, kasoro tu moja labda ile shule ya Songa Mbele, kwa sababu kipindi kile ilikuwa haipo. Lakini kwa mahali hapa kote hapa Isungabula anapafahamu vizuri, na ndio maana amekubali kuja. Njia yetu imekuwa sio rafiki sana hapa ya kukata, lakini amekubali tuzunguke pamoja na shida shida zilizopo pale njiani, tumezunguka naye. Kwa hiyo ni mwenzetu, ni mwana Mbogwe mwenzetu, anatufahamu vizuri na nina imani kabisa kabisa ndugu yetu huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na anachaguliwa na mkutano mkuu wa wilaya. Na mimi niombe kwa kazi aliyotufanyia, basi akiomba, kwa nini tumsahau jamani? Jamani, na mimi nikiwemo kweli kabisa, kata ya Nyasato, kama hutazipata kura za Nyasato hatutakutendea haki. Na mimi nina imani kura za Nyasato utazizoa kweli kweli. Eti wale wajumbe eti mnasema. Kwa hiyo mimi nina imani, lakini hapa lazima yupo na mjumbe mmoja wa mkutano mkuu kutoka Tawe, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nina imani Bwana Msafi ambaye kazi anayotufanyia kweli kabisa haijawahi kutokea mpaka na pale walimu wamekiri. Mimi nadhani nisiwe mwongeaji sana.